Haleluya. Unasikia tukizungumza? Kwa hiyo kuna baadhi ambao alivyotoka kwenye mazingira hayo, hata kama mnasema habari za wokovu ni sawa, hata kama inaonekana kuna vitu ambavyo Mungu anaweza akawa anafanya ni sawa, lakini maada mazingira ya kwenu, mazingira ya ibada mmeyavuruga na ile hofu ya Mungu haipo. Bwana Yesu asifiwe. Muwe na uhakika kwamba kuna tatizo ambalo litatokea, hii roho ya kupuuza lazima ifanye kazi na kutia moyo. Bwana Yesu asifiwe, kwamba upako huu ambao tunaozungumza hapa una wapi? Unapatikana katika kutafuta kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kuna mahangaiko nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kila unachokifanya hakiendi. Kwa sababu gani? Unakosa ile hamasa. Ile hamasa hutaipata. Ukiona roho hii imekushika, unajaribu kila unachokijaribu, unajaribu kunyanyuka unalala, unajaribu kunyanyuka unalala. Usipambane na hiyo, rudi tafakari kuhusu mapenzi ya Mungu. Lazima kuna mahali fulani umemwacha nani? Umemwacha Mungu. Lazima kuna mahali fulani umekwenda nje. Usiseme mbona juzi nilikuwa vizuri. No, inawezekana juzi ukawa vizuri, lakini leo ukawa huko vizuri. Bwana akupe upako unavyoyafanya mapenzi ya Mungu. Nasema Bwana akupe upako unavyoyafanya mapenzi ya Mungu. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Kwenye kitabu cha Wafalme, no, Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 22. Na kitu ambacho nataka tukiona hapo kwa Sauli. Samueli wa kwanza sura ile ya 15 na ule mstari wa 22. Naamini nimekwisha fika hapo. Naye Samueli akasema, anamwambia Sauli yani, je, Bwana huzipenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawa sawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, sema angalia, sema tena angalia, ya kusikia, angalia. Kutii ni bora kuliko dhabihu. Na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Bwana Yesu asifiwe. Kutii ni bora. Maana yake kutii ni kuzuri sana. Kutii kuna kitu cha kukusaidia kuliko haya mengine yote unayofanya ukiwa nje ya kutii, hata dhabihu na zenyewe zikiwemo. Anamwambia kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Sauli amepata mahangaiko, amepata mikosi. Sauli amepata shida. Kila anachokijaribu hakiendi. Anajaribu hivi, anajaribu hivi, anakwama. Hiyo ni namna nyingine ambayo roho hii ya kupuuza inavyotenda kazi. Unasikia nachokizungumza? Okay. Namaanisha kitu gani? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maana yake ni hivi. Anamwambia rudi kwenye kutii. Maana yake usipambane kitu kingine. Hiyo wewe upako huwezi kuupata. Rudi kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unajua nitapambana. Unajua nitapambana, nitafanya tu maombi ya kung'oa. Hamna. Aking'oki. Shetani nguvu nyingine tunampaga sisi wenyewe. Paulo anasemaje? Bwana akiwa upande wetu, ni nani aliye juu yetu? Sauli anaambiwa na Samuel, wewe Sauli, acha kutafuta shida pembeni huko na kule. Hapa kuna tatizo limeingia la kupuuza. Na limeanza saa ngapi? Ulivyokwenda nje ya mapenzi ya Mungu tayari. Sasa hapa hakuna, huwezi kupona isipokuwa umerudi kwenye nini? Kwenye mapenzi ya Mungu. Nasema kuna upako unaoachiliwa mara tu unapoanza kuwaza tu, hata kabla hujawaza tu kuingia kwenye mapenzi ya Mungu, upo upako ambao saa hiyo unaachiliwa hata kwa kuwaza tu, na upako uwe juu yako in the mighty name of Jesus. Haleluya. Nasema hivi, kuna upako unaoachiwa kuwaza tu. Sema kuwaza tu kufanya nini? Mapenzi ya Mungu. Awazavyo mtu nafsini mwake. Nasema kuna upako fulani ambao ulinyang'anywa. Umekuwa ukijiuliza huo upako ulienda wapi? Huo upako ulienda pale tu ambapo adui alikushawishi ukatoka kwenye mpango wa Mungu. Pale tu ambapo adui aliachia mashambulizi ambayo yalikuwa yanalenga kukutoa kwenye nini? Kwenye mpango wa Mungu. Na wewe ulivyokubali tayari ukadhani kwamba kuna usalama. Usalama haupo. Usalama haupo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Kwa sababu uko nje ya nini? Ya mapenzi ya Mungu. Kuna kipindi watu fulani walitaka tuingie kwenye au tufanye umoja fulani watu. Na Bwana akawa amenionya, akaniambia usifanye hicho unachotaka kukifanya. Maana mimi nilikuwa nimeshakubali. Baadaye nikasema lakini hivi kuna shida kwenye umoja jamani? Umoja si ni kitu kizuri? Umoja ni kitu kizuri. Hapana, unajua sauti zingine inawezekana sauti za kigeni hizi. Nikapuuza. Sema nikapuuza. Nikapuuza, nikawa nimejiunga. Nakumbuka upako niliokuwa natembea nao ulikuwa ni mkubwa kabisa. Na mara tu baada ya kujiunga, yani kabla nilikuwa, yani hata kwa ukipiga, yani tukiwasiliana kwa simu, yani hata kama siko nakuombea. Mtu mmoja amepewa namba na ndugu yake akanipigia. Wakati tunawasiliana hivyo, sikia tu pale pale akaanza kufunguliwa. Tunaongea tu ni na siku nyingine. Lakini baada ya kuwa nimepuuza sasa sauti ile ya Bwana, nikafanyaje? Nikajiunga. Nikashangaa, yani kutoa pepo ninaweza nikakemea mpaka dakika 3. Wakati kilikuwa ni kitu tu chepesi kwamba okay, basi okay tayari. Unakemea saa nyingine mpaka siku 3 kimetokea. Nahangaika. Bwana Yesu asifiwe. Nasema lakini ina maana sijaomba, nimeomba. Haleluya. Saa nyingine hata kutoka ni hayatoki kabisa. Ni kitu gani kimetokea? Bwana kaja kanifunulia kipindi fulani niko naomba. Ananionyesha wale watu ambao nimeungana nao au nimejiunga nao, wananishika tu hivi. Mwanzoni kuna ndoto ilikuja, walikuwa hawawezi kusogea. Yaani akisimama tu pale, hapo ni kwenye Mungu wa roho. Akisimama tu pale, kitaka kusogea naanguka, kitaka kusogea naanguka. Sasa baada ya kujiunga karudi. Mungu ni mwaminifu. Akasema umekwama wapi? Yaani wananishika hivi, wanaangalia wanasema shati. Yaani hawaniogopi tena. Haleluya. Nilipotoka kwenye ndoto kaja okay, nilipokosea ni hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, unarudi kuambia kwamba nyie mimi sitarudi? Kosa sio lao, kosa ni la kwako wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kukosea ni vyepesi, kurudi kwenye nafasi sio kazi ndogo. Nakupa ushuhuda huu ili usifanye kama mimi nilivyofanya. Usiingie kwenye kosa nililolifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu gani kilichotokea? Kuna upako ndio upoteza. Umepoteaje? Okay, umekwenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni ile sauti iliyokuja. Wewe utaenda pale kutokana na maneno wanayozungumza pale, lakini unakwenda kupoteza. Nenda kwa mtu wa kawaida. Nimekwambia kuna watu ambao mpaka anaweza kawa ni mtumishi, hofu ya Mungu hana. Bwana Yesu asifiwe. Vinaanzaje? Vile vitu vinaanza saa ngapi? Vinaanza pale anapotoka kwenye mpango wa Mungu. Huwezi kutoka kwenye mpango wa Mungu alafu kabaki na hofu ya Mungu, haiwezekani. Haleluya. Kwa lugha nyingine, ishara mojawapo kwamba sasa uko kwenye mapenzi ya Mungu, kuna hofu ya Mungu ambayo inarudi. Ile hofu inapokuwa imekuja inakuja na upako ambao sio wa kawaida. Haleluya. Unaanza kuthamini hata salamu unayopewa. Nasema hivi, umakini unarudi mahali pake. Haleluya. Hata kwenye ibada ukikanyaga tu unaanza kuthamini kwamba no, kwa sababu ya hofu ya Mungu inamaanisha hata kwa ukanyaga hapa, hata hii ardhi imebeba majibu ambayo nayahitaji, hata hiki kiti kimebeba majibu ambayo nahitaji. Ukifika hapo ni hofu ya Mungu inayokuongoza. Ukifika mahali ambapo unaweza kuona kwamba okay, hata nikimsalimia mshirika mwenzangu, nikimsalimia ndugu yangu ambaye amekuja kwenye ibada, ni lazima kuna kitu ambacho ninakipata cha kimbingu. Kinachokuongoza hapo ni hofu ya Mungu. Haleluya, haleluya. Na kuona mazingira namna hii, ujue mpango wa Mungu uko juu yako, na Bwana kusaidia useme kwenye mpango wake, ili hofu ya Mungu irudi mahali pake katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo kuna nguvu ndani ya nini? Ndani ya mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu unajulishwa kila siku, unajulishwa mara kwa mara. Mapenzi ya Mungu ulivyokuwa unayajua wiki iliyopita, si lazima iwe hivyo leo. Mungu nikwambia hivi, Mungu alimwambia Ibrahimu ende akamtoe nani? Isaka, si ndio? Hayo ndio mapenzi ya nani? Ya Mungu. Lakini Mungu yule akarudi kumwambia usimchinje nani? Isaka. Wakati alikuwa anaenda kufanyaje? Kumchinja. Angelimchinja, alikuwa ametoka kwenye mapenzi ya Mungu. Wakati Mungu amemwambia akamchinje. Nasema hivi, tafuta kujua mapenzi ya Mungu kwa wakati unaotakiwa. Kwa sababu mara nyingi watu tunakariri tuko kwenye eneo moja, lakini tunaona mbona kuna mabadiliko, ni kitu gani kimetokea? Okay, wewe unatembea kama ulivyomsikia wiki iliyopita, inatakiwa umsikie. Okay, anazungumza nini kuhusu sasa? Sasa hivi unatembea kwa kitu gani sasa hivi? Sasa utajuaje? Kuna upako ambao utapotea. Ile nguvu ya kuomba, hakunaga mtu anayeomba apunguziwe nguvu ya kuomba. Yupo huyo? Hayupo. Lakini unashangaa imefanyaje? Okay, kanisa ni lile lile, wala haujahama kanisa. Mchungaji ni yule, washirika ni wale wale, viongozi ni wale wale, na wewe mwenyewe hujahama, uko vile vile. Lakini ni nini kimetokea? Lazima kuna mahali ambapo umepuuza sauti ya Mungu. Kuna kitu uliambiwa. Nisikize nikwambie, Mungu anavyokuambia kufanya kitu fulani, wewe unatazama kwenye kile anachokwambia, lakini yeye anatazama kwenye upako anaoachilia juu yako, maana uhai wako uko kwenye upako unaoachiliwa. Wakati mwingine unaangalia hivi nikifanya hivi sio kama nitapoteza hii hela yote kweli? Wewe macho yako yako kwenye hela, wakati macho ya Mungu yako kwenye upako atakaoachilia mara tu utakapotii, kwa sababu kutii ni bora kuliko hiyo dhabihu. Upako ukiwa juu yako. Labda nikuulize, Bwana Yesu asifiwe. Wewe si unakumbuka kama sasa kama hicho kitu kimepotea? Unakumbuka upako uliokuwa nao ulikuwa unakuwezesha kuomba, eh? Kile kipindi umeokoka, unakumbuka? Kuna watu mnakumbuka. Kuna watu mnakumbuka zile siku za mwanzoni kabisa za wokovu, eh? Ndio? Kuna upako fulani ulikuwaga nao ambao hauwezi kulingana na pesa. Hata kama leo una pesa, hauwezi kulingana na kiasi cha pesa unacho kabisa. Nakwambia hivi, ukiambiwa sasa hivi, vipi hizi hela hizi milioni ulionayo ukae nayo au tukurudishie kile kitu? Serious. Utaomba nao hizi pesa naomba zikae kwa sababu unazo, lakini unahangaika. Sikiliza, Sauli alikuwa ni mfalme lakini unahangaika. Yaani ulivyokuwa nao hukujua thamani yake, lakini sasa hivi hauna. Unaweza kujua kwamba ulikuwa ni wa thamani kuliko mamilioni ya pesa yote ambayo unaweza kupewa. Haleluya. Bwana akupe nafasi usimame kwenye mapenzi yake ili ule upako uachilie tena, in the mighty name of Jesus. Haleluya. Mara nyingi kwenye sauti ya Mungu huwa tunaangalia, tunaanza kujitazama. Unajua nikifanya hivi, angalia sasa naingia gharama kubwa. Okay, wewe hujajua. Wewe macho yako yanatazama kwenye gharama unayoingia. Mungu macho yake yanaangalia kwenye kile anachokwenda kukiachilia. Ule upako unaokuja juu yako, ule upako ambao utakuja kusaidia kuweza kupambana. Haijalishi kuzima wameamka kwamba usiende msalabani, ule upako ukiwa juu yako, oh, msalabani utakwenda na maelfu kwa maelfu, mamilioni kwa mamilioni yataokolewa kwa sababu upako uko juu yako. Haleluya, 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 haleluya. Hauna mfano wake. Bwana Yesu asifiwe. Unatumika ni sawa. Nataka nikwambie hivi, kuna watu wamekosa tu kwamba, yani angeliambiwa hata sauti hii anajua ni ya mwalimu tu, lakini akiamini kwamba ni Roho Mtakatifu anazungumza naye. Watu wana vyeo lakini wanahangaika. Kwa nini? Upako ule hawana. Unajua ilivyo kazi kuwa mchungaji ambaye hana upako, mwalimu hana upako, nabii hana nini? Bwana Yesu asifiwe. Unahangaika kwa sababu kama ni pepo likija kwanza linakukaba, eh? Linafanyaje? Unafikika tu, unafikika, sio kwamba uko mbaya, mna unafikika. Unasikia vizuri? Bwana Yesu asifiwe. Na ukienda vibaya, nitumie Kiswahili, tukienda vibaya lile lile linakuingia wewe. Ulikuwa na yakemea ya aina ile, alafu wewe unakuja kushikwa na yenyewe. Eh? Bwana asifiwe. Niliwahi kumsurubu bwana mmoja, alikuwa amekula hela za kikundi chetu cha kwaya, nikamsurubu kabisa. Lakini akaniambia, ndugu wewe, haya mambo yanaweza kutokea, nisamehe tu. Akasema hapana, mimi Hapo ni wewe, sio mimi. Mwezi sikumbuki kama ulifika. Mimi nilikuwa mara mbili na ikawa ni aibu kuliko yeye. Unakumbuka maneno aliniambia? Kwani mimi nilikuwa nazungumza nikidhani iko nasikia ndani hamna, huna upako wa kuweza kusaidia. Kama una upako utavuka. Unasikia ninachozungumza? Kama una upako utavuka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni hatari. Unalazimika kuhangaika kutafuta hapa na pale, kwa sababu ule upako wa kusaidia kufanya hiyo kazi ni haupo. Unafikiri mpaka unaanza kujishughulisha na mambo ya wengine. Ya kwako tu hujamaliza. Bwana asifiwe. Unajua fulani yuko hivi, unajua fulani yuko hivi, unajua mtumishi fulani yuko. Wewe ndugu, shughulika na yale ambayo umepewa. Sisi watu wana shida, hawana shida na maneno ya kuhusu mtumishi fulani. Watu wana shida na majibu, watu wana shida na Bwana. Mdhihirishe hiyo Bwana uliye naye, kule hawatakwenda. Amen. Haleluya. Ongeza nini? Upako. Point namba 2. Ndani ya agano. Bwana Yesu asifiwe. Mojawapo ya mahali pa kukimbilia katika kutafuta upako wa kukwamua kutoka kwenye roho za kupuuza ni kwenye nini? Agano. Hebu sema agano. Bwana Yesu asifiwe. Ukishindwa, ukianza kuona nguvu ya kuomba, nguvu ya kusonga mbele kwenye utumishi, umeanza kupuuza kwenye utumishi, umeanza kupuuza kwenye familia. Bwana Yesu asifiwe. Umeanza kupuuza kwenye jamii, umeanza kupuuza kwenye chochote kile. Mojawapo, nimesema mojawapo ya mahali pa kukimbilia ni kwenye agano ulilonalo kwenye maisha yako, kwenye utumishi. Ukianza kuona hizi roho zinakunyemelea na unataka kutoka, kumbuka agano ulilonalo na Mungu. Sema kumbuka agano. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kutoka na ile sura ya 3 ule mstari wa 6. Kutoka sura ya 3 na ule mstari wa 6, kitabu cha Kutoka na ile sura ya 3 mstari ule wa 6. Tuangalie kwa Israeli. Kutoka sura ya 3 mstari wa 6. Biblia inasema tena akasema, yani Mungu, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Musa akaficha uso wake, kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Aliogopa maana kuna upako ulishuka pale. Mungu alikuwa amemwambiaje? Angalimwambia mimi ni Mungu, hiyo ilikuwa haitoshi. Alimwambia mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa baba yako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna hofu ilishuka pale. Okay, ilikujaje? Nasema hivi. Haleluya. Unakutana na watu barabarani, sawa, unawaheshimu, lakini sio wote unawahofu. Tuko pamoja? Wachungaji ni wengi, unawaheshimu, lakini sio wote unawahofu. Kweli? Bwana Yesu asifiwe. Ukisimama pale, yule wazazi ni wengi, lakini sio wote unawahofu. Kwa nini? Agano. Bwana Yesu asifiwe. Watumishi, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anamwambia mimi ni Mungu wa Ibrahimu. Anavyotaja Ibrahimu, maana yake anakumbushia agano aliloingia na nani? Na Ibrahimu. Anazungumzia agano, hazungumzi mimi ni Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Yakobo. Hazungumzi, msisitizo wa Mungu hauko kwa majina haya anayoyataja, uko kwenye agano alilolifanya. Kwa hiyo maana yake nini? Mungu anakwenda kuwaokoa kwa kutumia nini? Agano. Hebu sema agano. Bwana Yesu asifiwe. Agano ni makubaliano kati ya pande mbili, ambayo makubaliano hayo ndani yanaonyesha wajibu na haki. Haleluya. Okay, Bwana Yesu asifiwe. Nasema hivi, Mungu alivyokwenda kuwaokoa Israeli alitumia agano. Ngoja niseme, upako alioutumia Mungu kuwaokoa wana wa Israeli aliutoa wapi? Kwenye agano. Ni Mungu alikuwa anahitaji upako. Hujanielewa? Bwana Yesu asifiwe.
Mungu anahitaji upako kivipi? Sikiliza, anapokwenda kuwaokoa haendi kwa maana ya Mungu, anaenda kwa maana ya kutimiza wajibu wake kwenye agano alilolifanya, alioutumia ili aweze kutoka pale. Ni lazima akumbuke nini? Agano, au ajulishwe nini? Agano. Okay, nasema hivi. Kwa nafasi hiyo ni nani? Anayetumikia hiyo nafasi ni nani? Lakini mkataba unazungumza nafasi pale. Okay, hujanielewa. Bwana Yesu asifiwe. Mkikorofishana, anakushitaki si kwa jina lako, anakushitaki kaji au kama mpangaji. Kuna mwingine hajanielewa. Mungu kwenye mkataba haji kama habebi cheo cha nani? Cha Mungu. Unasema ni kama vile hatujakuelewa vizuri. Nisikilize nikwambie. Mungu akienda kupanga kwenye mkataba haiti Mungu. Narudia, Bwana Yesu asifiwe. Mungu akienda kupanga kwenye mkataba, wanapokuwa wanajaza mkataba wa upangaji, haitwi Mungu, anaitwa mpangaji. Mungu akipangisha kwenye mkataba haitwi mpangishaji. No, haitwi Mungu, anaitwa mpangishaji. Kwa hiyo atakapoanza kukushughulikia, ikiwa utakiuka mkataba, hakushughulikii kama Mungu, anakushughulikia kama mpangishaji. Kuna mtu si kama unaelewa ninachokizungumza hapa. Bwana Yesu asifiwe. Tena Bwana Yesu asifiwe. Okay, tuende kwenye ndoa. Hebu sema ndoa. Sema tena ndoa. Kwenye ndoa, mwanaume hakai kwenye ndoa kwa jina lake. Anakaa kwenye ndoa kama mwanaume. Anawajibika sio kama jina lake. Anawajibika kama mwanaume. Kabisa. Mwanamke wakati anamwajibisha ambaye wake umeingia ni sawa, lakini hakuna chochote. Hivi jamani, sasa hivi angalia, hivi kweli wewe huoni maisha yalivyo? Ni sawa, naona, lakini wewe si ni mwanaume. Anazungumza nini? Mkataba. Majukumu yaliyo ni kwenye mkataba. Nasema hivi, ule ni mkataba. Kwa nini? Kwa sababu kwenye mkataba kila mtu anapoteza jina lake lile la asili, anaanza kubeba jina la nini? Jina la mkataba. Amen. Kwa Mungu, kama kuna agano liko kati yako wewe na yeye, haji kukudai kama Mungu, anakuja kukudai kama sehemu ya mkataba ambao umeniangusha rafiki yangu. Wewe angalia, tulizungumza siku ile, haji kwa ukali au haji kwa mamlaka ile ya kimungu, no, anakuja kwa maana ya makubaliano. Ndiyo maana unalazimika kujieleza, unalazimika kuwa mkweli kwenye mkataba. Haleluya. Usiende kujieleza kwenye mkataba kwa maana kwamba angalia, unajua sasa baba, ona sasa Mungu. No, sikiliza, wewe tuliambizana kwamba utanitumikia na mimi nitasimama kwa ajili ya afya yako, nitasimama kwa ajili ya familia yako, nitasimama kwa ajili ya uchumi wa kwako. Je, nafanya sifanyi? Nafanya. Mbona upande wa kwangu? Kwa sababu ile ni haki ya kwangu kwa mujibu wa mkataba. Kama vile unahitaji na mimi nina uhitaji na hicho kitu. Ndio maana tuliingia nini? Tuliingia mkataba. Kwa hiyo maana yake unatakiwa uwajibike kama unawajibika kwenye upande wa kwako. Haleluya.
Amen.
Tena haleluya.
Amen.
Sasa nazungumza jambo gani? Ili upate upako wa kukusaidia kuweza kudai matumizi kwenye ndoa, usitumie jina lako. Umesikia vizuri? Simama kwenye nafasi, tumia agano. Wewe ni mwanamke, sawa? Wewe ni mke wake. Ukishasimama hapo, hauna huruma, unajua eh? Bwana Yesu asifiwe. Ataeleza, unajua sasa ni hivi, haumuelewi sawa, yani huo ni uzembe. Ukirudi ukatoka kwenye nafasi ukaja kwenye jina lako lile la kawaida, atakuwa rafiki yako, na hivyo utatulia tu, utamsamehe na nini. Lakini ukirudi kwenye agano pale, kwenye upande wa mwanamke hakuna msamaha pale. Awajibike maadamu ni baba, awajibike maadamu ni mwanaume, afanyeje? Awajibike. Kama nataka kumsamehe, unasikia anachozungumza? Inabidi utoke kwenye nafasi ya nani? Nafasi ya mwanamke, urudi kwenye nafasi ya Rose. Maana yake muendee kama nani? Kama Rose. Hapo huruma utapata. Utaanza hakunaga kana mbeba mwanaume akiwa kwenye nafasi hiyo, hamna, lazima uhame.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa sababu nafasi ile nakutaka uwajibishe. Kwa nini nakutaka hivyo? Kuna upako huko pale unaokuhamasisha kumbana. Umesikia ninachokizungumza? Kuna upako huko kwenye nafasi ile unaokuhamasisha kumbana mume wako. Hivyo hivyo na yeye mwanaume akikaa kwenye nafasi ya mwanaume ya agano, kuna upako huko pale unaompelekea akubane wewe mwanamke, yaani wewe mke wake, sio tena Rose. Bwana asifiwe. Haleluya. Akija kama anamwendea mke wake, haleluya, nipata chimbika. Yaani huo mgogoro hausuluhishwagi hivi pale, madhara ni makubwa. Kwa sababu gani? Nguvu iliyoko pale inayomhamasisha kufanya hivyo ni, na hivyo ule upako haupati. Ule upako unapatikana tu ndani ya nini? Ndani ya agano. Kwa hiyo Mungu anavyotafuta kuweka agano na wewe, ana maana ya hivi: anatafuta mahali ambapo anaweza kaweka mapipa ya upako ambaye atakuwa anakusaidia wewe kusonga mbele. Unaona kama vile agano ni gumu, agano linasumbua. No, ni kwa sababu umeangalia upande huo. Mwingine hajanielewa, ambaye hayuko kwenye ndoa kiagano, upako hana, haishi na mwanaume, haishi na mume wake, ni mwizi. Bwana Yesu asifiwe. Unasikia nachokizungumza? Ugomvi sio mwingi, narudia. Ugomvi kwa wale wanaoishi hakuna nini, hakuna agano, ni kidogo. Kwa sababu gani? Anazungumza huyu, anazungumza na Baraka, anazungumza na mume wake, anazungumza na Rozi, wala anazungumza na mke wake. Kwa hiyo inabidi kubembelezana. Wanabembelezana kivipi? Nguvu ya kumhamasisha hana, kwa sababu lile agano halipo. Haleluya. Kwa lugha nyingine, usije ukamkemea mke wako kwa kufikiria fikiria kwamba ni mdhaifu, ana udhaifu wowote ule, atakubana. Unasikia nachokizungumza wewe unayenitazama? Haleluya. Unajua sasa yeye hajananilii, hawezi kuniendesha. Wewe ongea tu kwa sababu uko na sisi. Wewe anakuendesha, wewe nenda nyumbani uone kama atakuendesha. Atakuendesha. Anakuendesha kivipi? Nguvu ya Roho ni kubwa, anaipata wapi? Anaipata kwenye agano. Kuna upako huko juu yake, vile vile alivyo, kuna upako huko juu yake, anaupata ndani ya agano, na ule upako unamhamasisha. Unajaribu kumrudisha nyuma, hakuelewi. Unajaribu kumrudisha nyuma, hakuelewi. Hapana, anaupata ule upako, anaupata kwenye nini? Kwenye agano. Haleluya, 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 haleluya. Nazungumza jambo gani? Mungu anasemaje? Angalia kwenye kitabu cha Luka na ile sura ya 18. Luka 18. Luka 18. Luka 18 kuanzia mstari wa kwanza. Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa. Akasema, palikuwa na kazi katika mji fulani, hamchi Mungu wala hajali watu. Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane, alikuwa akimwendeaendea akisema, nipatie haki na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Halafu akasema moyoni mwake, japokuwa simchi Mungu wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyo ananiudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kazi dhalimu. Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku, naye ni mvumilivu kwao? Nawaambia atawapatia haki, nawaambia atawapatia haki upesi. Walakini atakapokuja mwana wa Adamu ataiona imani duniani? Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi ambayo anazungumza kwamba yule mama alikuwa anambana nani? Kazi. Alikuwa anambana kwa sababu gani? Utaratibu unaelekeza hivi, kazi atoe nini? Haki. Hapo ametumia cheo. Huyu hana mahali kwingine pa kwenda. Ukienda mahakamani ukakosa haki, manake hakuna kwingine inakopatikana. Umesikia?
Ulinzi juu ya watoto wako, ulinzi juu ya familia yako, ulinzi juu ya ukoo wako, ulinzi juu ya afya yako, vyote viko ndani ya nini? Ndani ya agano. Vipi? Unaelewa nachokizungumza? Unapangisha nyumba bila nini? Bila mkataba. Eh? Sawa, sio kwamba hatapanga, wanapanga, lakini utapata hasara. Utapata nini? Hasara. Unataka upate faida vizuri, upate ulinzi, weka nini? Weka mkataba. Usifanye utumishi Pasipo kuweka nini? Agano na Bwana. Chukua hiyo utumishi kwamba wewe unafanya kwenye eneo hilo. Hebu mwambie Bwana, na wewe wakati nafanya hapa, ninaomba unishikilizie hapa. Wakati nafanya hapa, nishikilizie hii biashara yangu. Wakati nafanya hapa, hebu niangalizie hawa watoto wangu. Wakati nafanya hapa, niangalizie elimu ya wanangu mahali fulani. Haleluya. Wakati unasimama, ikiwa Bwana amepokea hilo agano ndani yako, wakati unafanya ile utumishi, utakuwa tayari kutumika. Haijalishi ni bondeni, haijalishi ni mlimani. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu unatumika sio kwa ajili ya kuwafurahisha watu, ila ni kwa ajili ya familia yako, ila ni kwa ajili ya afya ya kwako, ni kwa ajili ya kesho ya watoto wako, ni kwa ajili ya hatima ya kwako. Hata kama ni pagumu, utapambana, sio kwa ajili yako, ila kwa ajili ya familia, kwa ajili ya ukoo wako. Weka nini? Agano. Dada ambaye uko kwenye ndoa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Omba upate mkataba hapo, upate agano hapo. Wewe baba, wewe weka nini? Agano.
Amen.
Kuna nguvu inaongezeka.
Amina.
Kuna nguvu inaongezeka. Hiyo nguvu inapatikana wapi?
Amina.
Inapatikana ndani ya nini?
Amina.
Agano. Unajua pale msalabani Yesu, moja wapo ya kitu kilichomtia moyo hata kama anakufa, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Upendo wa Baba alikuwa na kabisa, alikuwa anaujua vizuri sana kwamba hata kama anaweza kafa msalabani, kumfufua kuko pale pale, kwa sababu yeye Baba ni mwaminifu na huyu ni mtoto wake, kwa lazima atasimama. Fanyeni mnavyofanya, Baba hata nyamaza. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen.
Namaliza sasa. Unaweza unasemaje? Na baba, pocket money imeisha. Na maana maneno yote tulikuwa nazungumza haukuyasikia. Hivi navyo kwamba hausikii. Nimaliza wewe. Mwisho wa mazungumzo. Nikampa nini? Pocket money. Sasa ile niliyokuwa naongea ilikuwa niamini kama mwisho wa siku nitampa. Unaongea na baada ya wiki mbili imeisha. Unawaka. Wewe waka umalize. Lakini imefanya unawaka. Nafikiri na wenyewe watakuwa wanajua kwamba utaratibu mzee wewe ukimwambia anawaka kwanza. Akimaliza kuwaka anachuma. Kwa hiyo hii ni hatua. Kuna hatua ya kusema, alafu hatua ya pili ya kufanyaje? Ya kuwaka. Hatua ya tatu ya kupata. Ni utaratibu sasa. Nagundua hapa sifanyi lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inabidi nianze kuzungumza naye. Yesu asifiwe.
Amen.
Anihurumie. Unasikia anachokizungumza?
Amen.
Ah, Bwana, lakini sasa naona bana mno. Hapo maana yake ni natumia agano. Umesikia anachokizungumza?
Amen.
Natumia nini? Agano. Upande wako ni sawa, lakini huku mbona unanibana mno? Akiamua kuhurumia anahurumia. Umesikia anachokizungumza?
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nikwambie, unavyosimama kwenye agano la kwako, Bwana hata kama atasema okay, unajua sasa ulinikosea, ni sawa nilikukosea, lakini mimi ni mwanao. Maadamu ni mwanao nitasimama tu. Lazima Bwana ile jambo liweze kulipata. Niambie ni nini? Niambie ni nini nifanye, maana kupata kuko pale pale. Sema nguvu ya agano. Nguvu ya agano. Haleluya. Haleluya. Hapo ulipo Bwana akupe agano na yeye. Akupe agano kwenye maisha yako. Akupe agano kwenye utumishi. Haleluya. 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 Sema kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Ninakuja mbele zako. Ninakuja mbele zako. E Bwana, unisaidie mtumishi wako nipate agano na wewe la kukutumikia, agano na uzao wangu kukutumikia, ili e Bwana usimame na mimi, usimame na uzao wangu, usimame na nyumba yangu, usimame na nyumba yangu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, nisaidie, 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 e Bwana, e Bwana, e Bwana, e Bwana, unipe agano, nisikutumikie, nisikutumikie kwa hasara, bali nikutumikie kwa faida, Katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Amen. Ingine ili Bwana aweze kuimarisha lile agano, aweze kuimarisha lile agano. Sema, e Bwana Yesu, neno lako limesema, neno lako limesema, bali utamkumbuka Bwana Mungu wako, maana ndiye anayekupa nguvu za kupata utajiri, ili aliimarishe agano lake alilolifanya na baba zako kama hivi leo. E Bwana, e Bwana, nijulishe agano lako ulilolifanya na baba zangu, nifundishe nilijue agano lako ulilolifanya na baba zangu, katika jina lako Yesu, katika jina lako Yesu. Nifundishe, nifundishe niweze kujua yaliyomo ndani ya agano ulioliingia na baba yangu Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Nijulishe yaliyoko humo ndani, yaliyoko humo ndani, maana najua agano lipo. Nijulishe e Bwana, nijulishe e Bwana. Anza kuomba mahali ulipo, Bwana kupe ufahamu wa kuweza kuelewa siri iliyoko ndani ya agano aliyoingia na Ibrahimu kwenye maisha kwako, kwenye familia ya kwako. Lile agano linahusisha mpaka na familia yako, linahusisha familia yako, linahusisha familia yako, linahusisha kwako, afya ya watoto wako. Roho Mtakatifu akujulishe, Roho Mtakatifu akujulishe agano la utumishi. Utumishi unaofanya sio bure, ni wa kiagano, ni wa kiagano, ni wa kiagano. Omba Bwana, omba akusaidie, Bwana akujulishe na ulioko sehemu nyingine, Bwana akujulishe. Wewe utumishi haupo tu hivi hivi, hapana. Kuna agano limo humo ndani, kuna agano limo humo ndani, lipo agano katika jina la Yesu Kristo. Hautumiki tu hivi hivi, hapana. Lipo agano linaambatana na utumishi huo, na hiyo agano lina nguvu ndani yake, lina upako ambao huwezi kupata isipokuwa umetambua hilo agano. Kutambua agano maana yake kutambua kilichoko humo ndani. Hauna sababu ya kuteseka. Bwana alivyokuita na akupa utumishi unaofanya. Kwa lugha nyingine, alikuwa anakuita uingie naye agano, uingie naye agano, upako fulani. Ukishaingia naye agano, aachie upako juu yako katika jina la Yesu Kristo. Na Bwana hapo ulipo akupe upako huo ndani ya agano hilo la utumishi ulionalo katika jina la Yesu Kristo. Oh, unaamka tena, unaamka tena, unahamasika tena, unahamasika tena. Ndio, kuna watu wanahamasika saa hii, kuna watu wanahamasika saa hii, kuna watu ambao wanaamka tena, upako wa kusimama na kuomba tayari uko juu yako wewe, kusonga mbele kwenye utumishi tayari. Alikuwa anajua kwamba utumishi ni kutumika tu. No, utumishi ni kiagano. Palipo na utumishi kuna agano, palipo na utumishi kuna agano, palipo na utumishi kuna agano. Unayetufuatia kutoka sehemu nyingine, hapo ulipo unasimama tena, maana tayari nguvu ziko hapo ulipo. Hapo ulipo nguvu zinakufunika. Huo ni upako ambao uko kwenye mapenzi ya Mungu, uko kwenye agano ambalo Bwana ameliweka kwenye maisha kwako katika jina la Yesu Kristo. Hautakuwa kama ulivyokuwa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Na watumishi wa Mungu na wana wa Mungu tuseme amen, na makofi kwa Bwana, na makofi kwa Bwana. Wale ambao tayari upako wa Bwana uko jao, upako uko juu yao, unahamasika tena, unapata nguvu mpya. Ongeza makofi in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Upako huo ndani ya agano la utumishi, pokea upako huo ndani ya agano la utumishi. Wewe umetumikia Bwana tayari umejulishwa kuna agano liko juu yako. Pokea huo unaoambatana na utumishi huo in the mighty name of Jesus. Nasema pokea upako unaoambatana na utumishi unaofanya katika jina la Yesu Kristo. Asante e Bwana Yesu, amen. Haleluya. Wakati huo chukua sadaka ya kwako sasa inayoambatana, wakati upako uko juu yako tayari, wakati upako uko juu yako tayari, chukua sadaka ya kwako, chukua sadaka ya kwako uweze kuambatanisha na upako huu ambao Bwana ameuachilia.
Ili Bwana aweze kufanya jambo kwako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya sadaka hizi, e Bwana Yesu, katika jina kwako e Bwana, sadaka hizi kazi yako Bwana. Asante kwa ajili ya upako ambao umeachilia e Bwana, nasi tunakutolea kama shukrani e Bwana. Ukutane e Bwana Yesu na mahitaji ya kwetu katika jina kwako e Bwana Yesu. Asante kwa sababu umetenda haya, na huyo mwingine ambaye yuko sehemu nyingine e Bwana Yesu, na yeye unakutana naye kwa njia ya sadaka hii e Bwana Yesu. Upako e Bwana wa kutumikia, upako e Bwana Yesu ambao umeachiwa ndani ya utumishi alionao e Bwana Yesu, uliofichwa ndani ya agano lililoko kwenye utumishi wake e Bwana Yesu. E Bwana, ukawe juu yake, ni katika jina lako e Bwana Yesu Kristo, amen. Basi unaweza ukatoa sadaka ya kwako, unaweza ukatoa sadaka ya kwako, unaweza ukatoa sadaka ya kwako mahali hapo ulipo, na Bwana atasimama na wewe, na Bwana atasimama na wewe, na Bwana atasimama na wewe katika jina la Yesu Kristo. Unaweza ukatoa sadaka ya kwako, unaweza ukatoa sadaka ya kwako. Yes, unaweza ukatoa sadaka ya kwako. Haleluya, haleluya. Na Bwana atakubariki, na Bwana atakubariki, na Bwana atakubariki. Wewe uliyeko sehemu nyingine na ukitaka kuungana na sisi, zipo namba hapo ziko kwenye skrini ya kwako. Unaweza kutumia namba hizo kuweza kuungana na sisi kwenye upako ambao unaendelea mahali hapa tulipo, nawe huko uweze kukutembelea katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru e Bwana Yesu kwa ajili ya watumishi wako e Bwana Yesu Kristo walioko mahali hapa na wako sehemu nyingine e Bwana. Umekutana nao e Bwana Yesu, upako huu umewafunika e Bwana Yesu wote huko waliko e Bwana Yesu, hawako kama walivyokuwa e Bwana Yesu, kwa sababu wanakwenda kuanza upya e Bwana, kusimama tena na kusonga mbele, maana wewe ndiye uliyetenda. Ni katika jina lako e Bwana Yesu, amen, amen, amen. Amen. Wakati upako ukaenda kutirika juu yako, tutaonana kwa siku nyingine tena na Bwana.